Bwana Al-Qaeda kama Unstoppable, kama alizungumza nao asubuhi akasema Unstoppable wameweka kambi Uturuki na wamedhihirisha, wamewapiga kamati ya Lomba, imepigwa
Naam. Ndio. Hatujapigwa. Tumetolewa kwa sheria. Naona kwa sababu matokeo ukiuliza ni moja moja. Baada ya hapo nini kilichofuata ni matuta.
matuta.
Matuta hayana mwenyewe. Tumefanyaje? Tumetolewa. Kwa nini? Kwa changamoto ya mikwaju ya matuta. Kwa hiyo sasa hivi sisi tumeingia na wale ambao tuliwahitaji sisi sana. Kwa sababu gani? Tuliocheza nao wameficha wachezaji wao. Tumewatafuta sana. Saa 8 za usiku tulikuwa tuko hapa Coco Beach.
Iko hapa tangu saa 8 za usiku.
Kwa sababu kambi yetu sisi ni karibu na bahari. Na kama kamati ya roho mbaya. Ndio maana tulisema kabisa kama Baraka Mpenja anatakiwa aje atangaze hii mechi. Kwa sababu gani? Watu wataalamu wetu wamemuona kwamba akija kusherehesha watu wanapigwa nyingi tu.
Lakini ile samba loketo la ndani pale, mbona kama pia Karume walikuwa wamewazidi kwenye kupiga moja moja zile.
Naam. Hawajatuzidi kwa sababu wao siku zote wanaishi karibu na moto. Kwa hiyo moto wa chini ambao uko unaunguza wao wameshauzoea. Sisi hatujazoea mambo hayo. Tumezoea kuwakaanga watu, na ndio maana tulivyowakaanga wao sana, ule moto wakauzoea. Wakabidi wabadilishe wachezaji, wakaleta wachezaji wengine wa ndondo wanaocheza bichi soka. Sisi tumeshazoea kucheza kwenye pitch ambayo inaridhisha.
Nyinyi mshaza ile boli itembee.
Boli tembee,
Sasa hapa unabutua.
yani hapo unapiga piga ovyo ovyo tu, yani ilimradi chini panawaka, chini panawaka, juu panawaka. Yani moto moto.
Sawa bana, lakini ukiangalia Bonanza mpaka hivi sasa limefana kwa kiasi gani?
Ya bonanza zuri inaonyesha ushindani kweli kweli, na sisi tayari tumeingia kwenye best loser, tunaingia na ndugu zetu wekundu wa Terminal. Tuliwakanda Tanga na leo tunawakanda hapa Coco Beach. Yaani watakula miogo ya kukangwa na ya kuchomwa pia ya Coco Beach.
Miogo ya kukangwa ya Coco Beach. Sawa sawa bwana, mimi nikuaje kwenye best loser mtatoboa?
Tunatoboa. Yani
Na huko msije mkaenda huko tena mkasema oh, mikwaju ya penalty hatujapigwa.
ukitaka shindano lidorole, unaona, basi toe kamati ya roho mbaya. Ukitaka shindano liendelee na lipendeze, kamati ya roho mbaya ibaki ndani ya uwanja. Kwa sababu gani? Wanacheza ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Burudani unazipata.
Marhaban.
Alhamdulillah.
Mimi nikuaje wewe mwenyewe utacheza au wewe mwisho wa siku sio ukasema mimi ndo
Mimi nacheza na sasa hivi jua hili nimeshalizoea.
mwisho wa siku kama jua lilikuwa kali niamua niwe kocha.
Yaani jua hili la saa 7 naona watu wameshashuka, naona kutoka msikitini wanafanyaje na vitu vingine vinaendelea. Sasa unamsulubisha wekundu wa Terminal katika jua hili. Ni raha iliyoje au ni burudani iliyoje? Wao wameshazoea kupiga debe debe nini, kupiga nini debe pale wapi Magufuli. Naona wameshazoea kupiga debe. Sisi tunaenda kuonyesha mpira kwa sababu mpira lazima uwe na kamati, na kamati yenyewe ni kamati ya roho mbaya Simba Sports Club. Sasa ukiitoa kamati ya roho mbaya alafu unatolewa na wapiga debe, inakuingia clean kweli? Yaani mtu anapiga debe pale wapi Mwanza, sijui wapi, Shinyanga, Bukoba, tuondoke. Alafu mtu wa kamati ya roho mbaya yumo ndani ya uwanja, yeye kazi yake ni kucheza mpira nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Kaida kweli kamati ya Lomba mchanga mpaka kwenye nywele sheka ulikuwa unadaka.
Huu mchanga ni mpigaji wangu wa penalti, alienda kupiga penalti ya mwisho. Alinisikitisha kwa sababu nilimwangalia, nilimchungulia kwenye chungu, nikaona kabisa ameweka nini kichuguu. Nikamwambia toa kichuguu hicho. Naona mpira hapa ni bichi soka. Safisha vizuri paka level. Akatengeneza na kichuguu, akapiga penalti kaenda juu.
Mnazi. Ile imekuingia mpaka rohoni.
Yaani ile kaingia moja kwa moja nikabidi nisujudu.
Nasema Allahu Akbar.
Allahu Akbar, nikasema nimshukuru Mwenyezi Mungu alichotupatia hiki. Tukawa tumeondolewa.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi burudani kama hii jinsi inavyoendelea, kamati ya roho mbaya niombe sasa hivi sasa wakae kwa mkao wa kura, maana ni burudani ambayo inaendelea na ya kuvutia siku zote.
Sawa sawa. Bwana Al-Qaeda, shukrani bwana.
Asante sana.
Nguvu ya Simba asilia wamemchabanga wekundu wa Terminal kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Alafu sasa kapteni wa mchezo alikuwa ni MZARAMO. Bwana, kumbe boli limo.
Likose wapi? Lipo.
Yaani sio kulizungumza tu.
Haitakiwi kulizungumza, lipo, tumelicheza boli. Kwa hiyo kama hivi unapata uwanja kama huu wenye tifutifu beach soka, basi ukija kutwanga kidogo yanaonekana kweli mapafu yako sio ya mbwa ya mbweha.
Pale nikufananisha kama mchezaji gani pale Simba Sports?
Wengi tu kwa sababu mie fundi, na ukiangalia goli letu ile nilowapokonya mpira ni mimi. Nimepiga mpira mmoja, yule mwingine kapiga pasi, tumefunga. Kwa hiyo asocialize ya goli imetoka kwangu.
Ile pre-assist ile.
Sina baya MZARAMO.
Una baya. Sawa MZARAMO. Umecheza na umewaona wekundu wa Terminal. Mmepata ushindi kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Huko mbele mnajiona mnaenda kuchukua ili kombe leo?
Lazima. Mwaka jana msimu ule ulioisha nilicheza CDF, ilibahatika kuchukua kombe. Kwa hiyo ina maana kila ninapokuwepo mimi mtu wa mpira basi kombe halikosekani. Kwa hiyo nina imani ili kombe ni la kwangu. Tumeteleza hapa, hatukujua dakika zinachezeshwa ngapi. Kwa hiyo tuliona muda mdogo, maana tulikuwa ndo tumeanza kufungua booster ya kucheza pasi pasi ndogo ndogo na ndefu ndefu ili tukawafunge. Lakini bahati mbaya mpira ukaisha.
Unaona huu hapa usinga wa kapteni. Huu hapa unaonekana. Sawa MZARAMO. Shughuli umeiona mpaka sasa hivi. Imefana kwa kiasi gani mpaka sasa hivi?
Kama unavyoona shughuli imetamatika, lakini ukiangalia uongozi wa Simba unamuona Dr. Chiduo yuko pale, lakini unamwangalia mzee wetu Kisiwa yupo na benchi zima, unaona kina Ahmed Ali, kina Matthew wote wapo. Ndio maana ya Simba. Kwenye jambo la Simba lazima uwapate viongozi kama wale.
Kile ambacho wanasema kwamba hii shughuli ya leo haiwahusu, ni kweli inawahusu nyinyi tu. Koko nzima nyekundu hii.
Wapo wengine wa njano.
Kumbe wapo.
Nimewaona pembeni pembeni. Unajua kwenye raha mtu mwingine raha isiyo mzuru anakuja kuangalia raha. Kwa hiyo tunawakaribisha tu.
Wamekuja kuangalia burudani.
Wale wenye kisununu wakae mbali.
Na unaamini itawagusa kwa kiasi gani?
Itawagusa sana. Na hii nakwambia tu uweke rekodi. Watakuja kuiga hii. Watakuja kuiga.
Na watakuja bichi.
Lakini wataibadilisha kidogo ili neno lao libadilike.
Sawa, tumalizie MZARAMO. Kwa hichi ambacho umekifanya leo tutakwenda kushuhudia kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly.
Lazima Al Ahly wanatujua. Wanatujua, yuko mshabiki wao mkubwa Mohamed Ali Khan amefika, ana siku tatu hapa, yuko hapa kila siku ana swala la kaa tatu, anaswali la kaa tatu kuomba Mungu aweze kutoka kwa Mkapa, kwa sababu anakwambia kila akiingia kwa Mkapa huwa hatoki.
Anapiga witri. Atoki.
Kwa hiyo kila siku yupo yeye, kazi yake ni kuswali la kaa tatu kumuomba Mwenyezi Mungu ili aweze kutoka.
Aweze kutoka.
Lakini sie tunawaambia tu, wewe ukijua hivi, sie tunajua hivi. Kazi wanayo.
Huyu ni MZARAMO, shabiki wa Simba Sports Club na mwanachama. Walikuwa na mechi hapa kati ya nguvu ya Simba Asilia dhidi ya wekundu wa Terminal, na nguvu ya Simba Asilia wameweza kupata ushindi kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Zimepigwa nyingi kweli kweli, inapigwa mtu anaingiza golini, huyu anaingiza golini, huyu akikosa, huyu anakosa, lakini mwisho wa siku MZARAMO na timu yake wameweza kupata matokeo. Ni AFL Simba Beach Bonanza. Hii ni mwanzo wa hamasa kuelekea katika mechi ya African Football League ambayo ni ya ufunguzi katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club akimwalika Al Ahly kutoka nchini Misri, na mechi itachezwa majira ya saa 12 jioni siku ya tarehe 20. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Ajad Aziz Ali Shentemba, anakupa picha ni Justin Kasimba.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!